5, 6, 7, 8, 1, 2. Endelea kabisa mpaka ufike hapa. Ehe. Kabisa mpaka uchoke. Kama usikii kitu hakuna kitu afanya. Hii ni fresh anointing. Endelea kabisa. Yeye anasema uache. Si umekuwa unaumia sana. Acha nisikie. Ayai. Hakuna mama kwa nyumba. Hakuna wazee kwa nyumba. Karibu sana baba.
Asante. You may have your seats. Give me someone to help me here. Give me someone to help me here. Help me, somebody to help me. And I'm praying that Jacinta will one day be someone to help pastors here to be able to communicate.
1 2.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I'm glad this morning
Na furaha asubuhi ya leo
because of the mercies of God.
kwa sababu ya huruma zake Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Amen.
I'm praying that Jacinta, God will give you grace and mercy and ability.
Naomba ya kwamba Jacinta, Mungu akaweze kukupa hicho kibali na huruma na uwezo
Yes. So that she may represent ladies.
ukaweze kuwakilisha
Not Emmanuel anaongoza, Emmanuel is praising.
Ima, kuongoza Emmanuel na Ima na praise
Our brother is here also praising, leading, and also interpreting.
na pia kutafsiri.
Bwana asifiwe.
Amen.
I told God that I want to become
Niliambia Mungu nataka kuwa
what He has created me to become.
kile ambacho ameniumba nikawe.
I want to do
Nataka kufanya
what He has assigned me to do.
kile ambacho ameniamrisha kukifanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
So I've been praying God that He may give me grace
Kwa hivyo nimeomba kwa Mungu anipe kibali
to be able to do what He has called me to do.
kuweza kufanya kile ambacho ameniita nifanye.
Hallelujah.
Amen.
I don't want to speak much
Singependa nikazungumze sana
because for me to stand here is enough testimony.
kwa sababu mimi kusimama hapa ni ushuhuda tosha.
Hallelujah.
Amen.
I had planned a message to come and talk to you,
Nilikuwa nimeandaa ujumbe wa kuwazungumzia,
but as our brother was leading opening the service,
lakini ndugu yetu alipokuwa akifungua ibada, amen,
Bwana asifiwe, I was convinced that that is the message that God wanted us to hear.
nilishawishika kwamba huu ndio ujumbe Mungu alipenda tukaweze kusikia.
Bwana asifiwe.
Amen.
So if you are not used to writing,
Kwa hivyo kama haujazoea kuandika,
I want to put this challenge to you.
ningependa nikaweze kuweka hii changamoto kwenu.
I know if I ask people what our brother spoke about,
Najua nikauliza watu kwamba ndugu yetu alizungumzia kuhusu nini, sio watu wengi wataweza kukumbuka.
not many of us will remember. Bwana asifiwe.
Amen.
But the Holy Spirit enabled me or convinced me that that is the message of today.
Lakini Roho Mtakatifu alinishawishia kwamba hiyo ndio ujumbe wa leo.
Hallelujah.
Amen.
I had planned my message, but as my brother Emmanuel was speaking,
Nilikuwa nimepanga ujumbe wangu, lakini ndugu yangu alipokuwa akizungumza
I heard that that is the message for us this day.
nikasikia kwamba huo ndio ujumbe wetu siku ya leo.
So I'll ask our brother Emmanuel,
Kwa hivyo nitauliza ndugu yetu Emmanuel,
just the way he read that scripture,
kama vile ulisoma ile somo,
remind these people
wakumbushe hawa watu
which verse you read,
ni neno gani uliweza kulisoma,
from where to where, and what was your conclusion.
kutoka wapi hadi wapi, na nini ilikuwa tamatisho lako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because the conclusion is what I want you to get.
Kwa sababu kile kilitamatisha ndicho ningependa mkaweze kupata.
Bwana asifiwe.
Amen.
So I'll ask our brother to read just as the way he read,
Kwa hivyo ndugu yetu, soma jinsi ulivyosoma,
and explain and conclude the way, just somewhere, someone, what you see.
karibia mahala hapa usome na ukaweze kwa uwazi.
In fact, you are the preacher of today. I was told that I will be preaching today by our reverend.
Niliambiwa na mchungaji kwamba mimi nitahubiri siku ya leo,
And I told my reverend, you know, I'm from a different place.
na nikamwambia mchungaji nimetoka katika sehemu tofauti.
So I need this day to just sit and be fed like And I feel I'm at home.
Kwa hivyo nilipenda nikaweze kukaa chini, nikaweze kulishwa nihisi niko nyumbani.
I told him maybe I give a testimony.
Nikamwambia labda nikaweze kutoa ushuhuda.
He told me, give us testimony and read a verse.
Akaniambia kwamba nipe toa ushuhuda kisha ukaweze kusoma neno.
Hallelujah.
Amen.
So I had prepared myself.
Kwa hivyo nilikuwa nimejiandaa.
But as my brother was talking,
Lakini kama ndugu yangu alipokuwa akiongea,
the Holy Spirit put it in my heart
Roho Mtakatifu akaweka ndani yangu ya kwamba huo ndio ujumbe.
that that is the message. Hallelujah.
Amen.
So I want our brother to read for us
Kwa hivyo ningependa ndugu yetu akaweze kutusomea
and not somewhere.
na tukaweze kunakili mahali.
So brother, go ahead. You are the preacher now.
So,
Hallelujah.
in the book of Numbers, Numbers chapter 13 from 25 to 33. Verse 25.
And go slowly so also brother can go hand in hand with you. Numbers.
25. After exploring the land for 40 days, the spies returned to Moses and Aaron and the whole community of Israel at Kadesh in the wilderness of Paran. They reported what they had seen and showed them the fruit they had brought. They told Moses, "We explored the land and found it to be rich and fertile, and here is some of the fruits. But the people who live there are powerful, and their cities are very large and well fortified. Even worse, we saw the descendant of the against there. Amalekites live in the southern part of the land. Hittites, Jebusites, and Amorites live in the hill country, and Canaanites live by the Mediterranean Sea and along the Jordan River." Caleb silenced the people who were complaining against Moses and said, "We should attack now and take the land. We are the strong enough to conquer." But the men who had gone with Caleb said, "No, we are not strong enough to attack them. The people, they are more powerful than we are." So they spread the false report among the Israelites about the land they had explored. They said that the land doesn't even produce enough to feed the people who live there. Everyone we saw was very tall. And we even saw against there the descendant of Anak. We felt as small as grasshoppers, and that is how we must have looked to them.
Amen. Bwana asifiwe. Kitabu cha Hesabu 13 mstari wa 25 inasema ya kwamba mwishoni mwa siku 40 wakarudi kutoka kuipeleleza nchi. Nitasoma mstari wa 30. Kisha Kalebu akawanyamazisha watu mbele ya Musa akisema, imetupasa kupanda na kuimiliki nchi, kwa maana hakika tunaweza kufanya hivyo. 31. Lakini watu waliokuwa wamepanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kuwashambulia wale watu, wana nguvu kuliko sisi.
Bwana asifiwe.
Amen.
There is something that Emmanuel said about a report.
Kuna kitu ambacho Emmanuel alisema kuhusu ujumbe
A report.
ama kuhusu taarifa.
Exactly. Report.
Taarifa.
These people went to survey
Hawa watu walienda kufanya upelelezi
and they brought a report.
na wakaleta taarifa.
Bwana asifiwe.
Amen.
There were two reports.
Kulikuwa na taarifa mbili.
Bwana asifiwe. And our brother was insisting
Amen. Na brother yangu aliweza kusisitiza
that which report will you stand with?
ya kwamba ni taarifa gani utasimama nayo?
Which report are you going to stand with?
Ni taarifa gani utasimama nayo?
Bwana asifiwe.
Amen.
Thank you, our brother. Sit down. Tumpigie makofi.
Thank you.
Bwana asifiwe.
Amen.
These people we came with a report of what they saw and believed.
Hawa watu walikuja na taarifa ya kile ambacho walichokiona na kuamini.
Bwana asifiwe.
Amen.
And what they saw and believed, that is what they put their focus and their mind upon.
Lakini kile walichoona na kuamini, hicho ndicho kitu ambacho waliweka mawazo yao kwazo.
Some of them saw themselves like grasshoppers,
Wengine wakaona kama grasshopper ama gubi gubi,
gubi gubi or something. And they became like so.
na wakawa vivyo hivyo.
But some of them saw themselves like people who will be able to overcome
Lakini wengine wao wakaona kama watu ambao wataweza kushinda
because of the God they believed in.
kwa sababu ya Mungu ambao alikuwa anamwamini.
Bwana asifiwe.
Amen.
So, my question to you today is,
Kwa hivyo swali langu la leo ni kwamba
what report are you going to believe?
ni taarifa gani utakayoiamini?
Which report are you believing in?
Ni taarifa gani ambayo utaiamini?
Bwana asifiwe.
Amen.
There are so many reports that we have received.
Kuna taarifa nyingi tumeweza kupokea.
There are so many reports that we have.
Kuna taarifa nyingi tunazo.
Bwana asifiwe.
Amen.
But what report are you going to believe in?
Lakini taarifa gani unaenda kuamini?
Hallelujah.
Amen.
This envelope here,
Hii bahasha ambayo iko mahali hapa, hii ni taarifa.
this is a report. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is a report from a doctor
Ni taarifa kutoka kwa daktari
saying of what he found in my body.
kusema kile ambacho aliona katika mwili wangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
So it's upon me to decide whether to believe this report
Kwa hivyo ni juu yangu kuamua kama nitaamini hii taarifa
or to believe this report.
ama kuamini hii taarifa ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is not bad to have a report of a doctor.
Sio vibaya kuwa na taarifa ya daktari.
Bwana asifiwe.
Amen.
And they are good people.
Na ni watu wazuri.
They treat us
Wanatutibu
and God heals us.
na Mungu anatuponya.
But the decisions lies with you.
Lakini maamuzi unayo wewe.
Which report are you going to believe in?
Ni taarifa gani utakayoiamini?
Bwana asifiwe.
Amen.
So, being in a prison,
Kwa hivyo nilipokuwa pale gerezani,
and it's a long story. It's a long story.
na ni kisa kirefu, ni hadithi refu,
Ni hadithi mrefu. But one thing I want to say,
lakini kitu moja ambacho ningesema ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu.
that our God is faithful. We hear of prison,
Tunasikia kuhusu magereza
and there is no way you can understand
na hakuna vile unaweza kuelewa kabla mpaka uende mahali pale.
until you are there. Bwana asifiwe.
Amen.
I'll give an example of a woman in labor.
Nitaweza kupeana mfano kama mwanamke ambaye alikuwa katika rumu ya kujifungua.
Bwana asifiwe.
Amen.
It's only that woman who can tell you what she's feeling,
Ni huyo mwanamke tu anaweza kukuambia kile anachosikia, kile ambacho anapitia.
what she's going through. You can be there as a brother or a sister or a husband.
Unaweza kuwa pale kama ndugu au mume, rafiki yangu, hauwezi kuhisi uchungu.
My friend, you cannot feel the pain. Bwana asifiwe.
Amen.
So being in a prison and like a place like Kamiti.
Kwa hivyo kuwa gerezani na mahali kama pale Kamiti
Kamiti is called maximum prison.
inaitwa maximum prison.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is the last place you can be taken to.
Hiyo ni sehemu ya mwisho ambayo unaweza kupelekwa.
From there, there is nowhere else they can take you.
Kutoka pale hakuna mahali pengine unaweza ukapelekwa.
It is called Kamiti Maximum Prison.
Inaitwa Kamiti Maximum Prison.
It's like when you are there, it's like you are in a pit.
Ukiwa pale ni kama uko katika tundu ama shimo.
And the worst mistake you can do when you are there
Makosa kubwa unaweza kufanya ukiwa pale
is to think about your family,
ni kuwaza kuhusu familia yako,
to think about your job,
kuwaza kuhusu kazi yako,
to think about your experiences.
kuwaza kuhusu ile mambo ambayo umekuwa nayo.
If you do that, there is a block there they call D block.
Ukifanya vile, kuna chumba kinaitwa D block.
That is where they will take you.
Hapo ndipo utakapopelekwa,
Because you will not be able to manage.
kwa sababu hautaweza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Why?
Kwa nini?
Because what happens when you are in Kamiti prison,
Kwa sababu kinachofanyika ukiwa pale gerezani unafanya
you do it. You do it.
Unakula, unakunywa na unavaa,
you do drink, and you dress. But your thinking
lakini mawazo yako
is limited.
yamebanwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Your thinking is limited.
Mawazo yako yamefanya kubanwa,
So anytime you try to think beyond their limitation,
ya kwamba wakati wote unajaribu kuwaza kupita kiasi,
the next thing you'll find yourself doing,
kitu kingine utapata ukifanya,
or the next place you'll find yourself in,
ama mahali pengine utaweza kujipata ni hospitalini.
is in the hospital. So what they do there is they lock your mind. They imprison your mind.
Kwa hivyo wakiwa pale wanafungia mawazo yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because the majority of the people there, they are smart people.
Kwa sababu watu wengi wako pale ni watu ambao wana hekima sana, na ndio maana ni wezi.
And that's why they are thieves. As a thief will steal from you because he has been able to look at your movements and he has already planned of how he'll take your belongings from you.
Mwizi atakuangalia kwa sababu ameweza kuona mienendo yako na amepanga atakavyochukua mali yako.
So they are not foolish people.
Kwa hivyo sio watu wajinga.
Bwana asifiwe.
Amen.
It's people who think beyond.
Ni watu ambao wanawaza zaidi.
So the main reason for Kamiti is to put these brains into a confined place
Kwa hivyo sababu kubwa ya Kamiti ni kuweka haya mawazo yao katika mahali pamoja pamefungiwa,
so that they will not continue doing evil.
ili wasiweze kuendelea kutenda maovu.
Bwana asifiwe.
Amen.
But I thank God.
Lakini nashukuru Mungu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
I knew I had a wife.
Nilijua kwamba nina mke,
I had a small baby there.
nilikuwa na mtoto mchanga,
But I could not think on that route.
lakini singewaza kwa hiyo mwelekeo, kwa sababu ningejaribu, hawezi zungumza, mazungumzo pale yamebanwa.
Because if I try to, you cannot communicate. Communication is limited. Bwana asifiwe.
Amen.
So if you try to think,
Kwa hivyo ukijaribu kutafakari kile ambacho wanafanya sasa, wanakula nini sasa,
what are they doing now? What are they eating now? The next thing you will find yourself doing
kitu kingine utapata ukifanya
is having high blood pressure
ni kuwa na kwamba na high blood pressure na mambo mengine, magonjwa mengi.
and so many other sicknesses. Bwana asifiwe.
Amen.
So our God is good.
Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema,
And I chose to believe the report of God.
na nilichagua kuamini taarifa ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
I chose to believe what God says in his word.
Nilichagua kuamini kile Mungu amesema katika neno lake.
Bwana asifiwe.
Amen.
We have been told so many things.
Tumeweza kuambiwa mambo mengi.
You see, when God visited Sarah,
Mungu alipomtembelea Sara
and God told Sarah, you know what?
na akamwambia Sara, wajua,
In fact, God was talking to Abraham.
Mungu alikuwa akizungumza na Abrahamu,
And God told Abraham, you know what?
na Mungu akamwambia Abrahamu, wajua kwamba
Your wife is going to have a baby.
mke wako ataenda kupata mtoto.
And Sarah laughed.
Na Sara akacheka.
Why did she laugh?
Kwa nini alicheka?
Because the report she had,
Kwa sababu taarifa aliyokuwa nayo
and she had believed in that report,
na alikuwa ameamini kwa ile taarifa
is that once she was too old
ni kwamba alikuwa mzee sana
and the time has elapsed.
na muda ulikuwa umeshapita,
So there was no chance, there was no hope.
hakukukuwa na tumaini.
Bwana asifiwe.
Amen.
But I thank God.
Lakini nashukuru Mungu,
With God there is no time.
ukiwa na Mungu hakuna wakati,
In fact, time is for people.
kwa sababu huenda masaa ni ya watu, ni wa wanadamu,
But with God there is no time.
lakini kwa Mungu hakuna muda wakati, hakuna siku, hakuna usiku.
There is no day. There is no night. Hallelujah.
Amen.
Everything before God is open.
Kila kitu kwa Mungu ki wazi.
Bwana asifiwe.
Amen.
So God could see Sarah in her old age
Kwa hivyo Mungu angeona Sara katika miaka yake ya uzee akimshika mtoto,
holding a baby. But Sarah could not be able to fathom or see that.
lakini Sara hangeweza kuwa na mawazo yale.
Bwana asifiwe.
Amen.
So our God is able.
Kwa hiyo Mungu wetu anaweza.
So it doesn't matter the report you have.
Kwa hivyo haijalishi taarifa unayo.
Hallelujah.
Amen.
But mine is good.
Lakini yangu ni nzuri.
This report I was told by the... You see, God is so good.
Acha niwaambie Mungu ni mwema.
Many of you don't know what happened.
Watu wengi hawajui kilichotendeka.
Maybe you heard, but from me, maybe most of you do not understand or hear what exactly happened.
Huenda mumesikia, lakini kutoka kwangu watu wengi hawajaweza kuelewa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Someone Came and told the police that me and another Kisii, the brother who was here is a Kisii, I used to work with him.
Mtu mmoja aliweza kuja na akaambia polisi kwamba mimi na rafiki na mwingine Mkisii
Yeah, that we had stolen from him.
ya kwamba tumeweza kuwaibia.
And not only that, we have beaten him thoroughly, we have wounded him,
Na sio hilo pekee, na tuweza kumpiga sana, tumeweza kumuumiza,
and we were armed.
na tulikuwa na silaha,
And that we wanted to kill him.
na tulikuwa tunataka kwamba kumuua.
And this gentleman had a young boy of around 6 years.
Na alikuwa pamoja na kijana wa miaka kama 6 hivi.
And so when the police came to stop us,
Na kwa polisi walipokuja kutuzuia,
the police used a firearm.
waliweza kutumia zile bunduki.
Bwana asifiwe.
Amen.
And the police shot 3 times in the air.
Na wakaweza kufyatua mara 3 angani.
So it was not a small issue.
Kwa hivyo halikuwa ni jambo ndogo.
The police shot 3 times in the air
Polisi waliweza kufyatua mara 3 angani
and we were caught.
na tukashikwa.
So I could not understand what exactly was happening.
Kwa hivyo sikuelewa ni nini haswa kilikuwa kinatendeka.
But later on I understand the consequences,
Lakini baadaye niliweza kuelewa matokeo
and the report was given to us
na taarifa iliweza kupeanwa kwetu
that my brother, you and your Makanga,
ya kwamba ndugu yangu, wewe na Makanga,
the case that the case, the offense that you are being accused of,
makosa ambayo umeshtakiwa nayo,
it is called robbery with violence stroke 2. Wizi wa kimabavu stroke 2.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
And it is not an easy accusation.
Na sio shitaka jepesi.
Bwana asifiwe.
Amen.
And the one who was given that case to investigate,
Na mwenye aliweza kupewa kesi akaweza kufanya utafiti, uchunguzi, akaniambia wajua nini?
he told me, you know what? This case
Hii kesi
will put you into prison.
itakuweka gerezani.
In fact, he was using very harsh words.
Kwenda alitumia hata maneno magumu sana.
Hii kesi itakunyonga.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
But I chose to believe the report of God.
Lakini nikachagua kusikiza taarifa ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
And the report of God was that in all things
Na ripoti ya Mungu ilikuwa ya kwamba katika mambo yote Mungu ni mwaminifu.
God is faithful. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
In everything God is faithful.
Katika mambo yote Mungu ni mwaminifu.
It doesn't matter the report that you have received.
Haijalishi taarifa ambayo umeweza kuipata.
Bwana asifiwe.
Amen.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
So the gentleman told me, you know what?
Kwa hivyo yule utingo wakaniambia kwamba wajua nini?
Your case is bad.
Kesi yako ni mbaya.
There is a witness, and this witness is a minor.
Kuna mashahidi, na kwa mashahidi ni mtu ambaye hajafikisha miaka 18.
And you know, with the minors,
Na unajua ukiwa na mtoto ambaye ni mtoto,
whatever he will say,
kile kitu atakachosema hicho ndicho hakimu ataweza kuamini.
that is what the judge will believe. In my heart, I said, it's okay.
Moyoni mwangu nikasema ni sawa, wacha wakubali hilo, hiyo ni taarifa yao.
Let them believe that. That is their report. Bwana asifiwe.
Amen.
But I have chosen to believe the report of God.
Lakini nimechagua kusikiza taarifa ya Mungu.
It is only God who knows that we are innocent.
Ni Mungu ambaye anajua ya kwamba sina kosa, hatujui huyu mtu.
We don't know this gentleman. Hallelujah.
Amen.
And God is the only just judge.
Na Mungu ndiye haki ambaye ni ya haki,
Ama hakimu wa haki.
ama hakimu wa haki.
Bwana asifiwe.
Amen.
So they believed in their report.
Kwa hivyo wakaamini kwa taarifa yao,
And me and my brother, we believed in our report.
na mimi na ndugu yangu tukaamini kwa taarifa yetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
I remember a story in the book of Exodus.
Nakumbuka kisa katika kitabu cha Kutoka,
Maybe we can go there.
huenda tunaweza kulitazama.
Exodus 14.
Kutoka ni 14.
Exodus 14 and verse 1.
Kutoka ni 14 mstari wa kwanza.
We are there.
Yes.
Tuko mahali pale.
And the Lord said to Moses, "Tell the Israelites to turn back and camp near Pi-Hahiroth between Migdol and the sea. They are to camp by the sea directly opposite Baal Zephon. Pharaoh will think the Israelites are wandering around the land in confusion, hemmed in by the desert. And I will harden Pharaoh's heart, and he will pursue them, but I will gain glory for myself through Pharaoh and all his army, and the Egyptians will know that I am the Lord." So is the Israelites did this. Only that. 1 and to verse 4.
Kitabu cha Kutoka 14 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Inasema ya kwamba ndipo Bwana akamwambia Musa, waambie Waisraeli wageuke nyuma na wapige kambi karibu na Pi-Hahirothi, kati ya Migdoli na bahari. Watapiga kambi kando ya bahari mkabala na Baal Sefoni. Farao atafikiri kwamba hawa Waisraeli watatangatanga katika nchi kwa kuchanganyikiwa, nalo jangwa limewafungia, nami nitaufanya moyo wa Farao mgumu, naye atawafuatilia, lakini nitajipatia utukufu kwa ajili yangu mwenyewe kupitia Farao na jeshi lake wote. Nao Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo Waisraeli wakafanya hivyo.
I would repeat verse 3 for more emphasis.
Tarudia mstari wa 3 tukaweze kusisitiza.
This now is God talking to Moses.
Hii inazungumzia kuhusu Musa.
This is God talking to Moses.
Huu ni Mungu anazungumza kwa Musa ya kwamba Farao atafikiri
Pharaoh will think the Israelites are wandering around the land in confusion,
ya kwamba Wanaisraeli watatangatanga kwa nchi kwa kuchanganyikiwa,
hemmed in by the desert.
nalo jangwa limewafungia.
Bwana asifiwe.
Amen.
So the report that Pharaoh had in his mind
Taarifa ambayo Farao alikuwa nayo mawazoni mwake kuhusu wana wa Israeli,
about the Israelites, that since they have found the Red Sea
ya kwamba kwa sababu ameweza kuipata ile Red Sea
and they cannot turn to the right, to the left,
na hawezi geuka upande wa kulia ama kushoto,
so the desert has caught them.
kwa kwamba jangwa limeweza kuwanasa,
They have no way to escape.
hawana njia ya kupotelea.
So what are we going to do?
Kwa hivyo waliwaza kufanya nini?
What are we going to do?
Waliweza kushindwa, tutafanya nini?
We are going to get them, capture them, and do with them what we want.
Tunaenda kuwapata, tuweze kuwateka nyara na tufanye jinsi tunataka kufanya nao.
Bwana asifiwe.
Amen.
That was the report that Pharaoh believed in.
Ilikuwa ni taarifa ambayo Farao aliweza kuamini.
Bwana asifiwe.
Amen.
But I thank God because Moses knew
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Musa alijua ya kile ambacho kitatendeka.
of what is going to happen. Bwana asifiwe. What was going to happen?
Amen. Kile ambacho kilikuwa kinaenda kutendeka,
That is, we go to number 4.
nenda katika mstari wa 4.
And I will harden Pharaoh's heart, and he will pursue them, that is the Israelites, but I will gain glory for myself through the Pharaoh and all his army, and the Egyptians will know that I am the Lord. So the Israelites did this.
Nami nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, naye atafuatilia, lakini nitajipatia utukufu kwa ajili yangu mwenyewe kupitia Farao na jeshi lake lote. Nao Wamisri watajua kwamba mimi ndimi Bwana. Kwa hivyo Waisraeli wakafanya hivyo.
So what do I want to say?
Kwa hivyo nataka kusema nini?
So this was God's plan.
Kwa hivyo huu ulikuwa ni mpango wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
That the Israelites come to a dead end
Ya kwamba Waisraeli wakaweza kufika pale mwisho,
so that God may glorify himself through their life.
ya kwamba kupitia maisha yao Mungu akaweze kujipatia utukufu.
Why do I say that?
Kwa nini nasema hivi?
God had told Moses, I want to gain glory with the Pharaohs.
Mungu alikuwa amemwambia Musa, ninataka kupata utukufu kwa kutoka kwa Farao.
I want to gain glory for myself
Nataka kupata utukufu wangu mwenyewe
through the lives of the Pharaohs.
kupitia maisha ya watu wa Farao.
Bwana asifiwe.
Amen.
So the Israelites
Kwa hivyo wana wa Israeli
who did not believe in Moses,
ambao hawakuweza kumwamini Musa
they chose to believe another report.
wakachagua kuamini taarifa nyingine.
What report they believe in?
Taarifa gani ambao waliweza kuiamini?
That we are dead.
Ya kwamba wao waliweza kuwa wamekufa.
These are the pharaohs coming to us.
Kwa sababu waliona kwamba hawa ni wana wa Farao wanatujia, hatuwezi kufaulu.
We are not going to survive. Either they are going to kill us
Aidha waende wakaweza kutuua ama watuteke nyara na waweze kuturudisha Misri.
or capture us and take us back to Egypt. Bwana asifiwe.
Amen.
But what was the message of God to Moses?
Lakini taarifa ya Mungu kwa Musa ilikuwa gani?
Very simple.
Ilikuwa rahisi sana.
I want to gain glory
Nataka kupata utukufu kupitia kwa hawa watu.
with these people. Bwana asifiwe.
Amen.
What do I want to say?
Nataka kusema nini?
It is true Sarah was very old.
Ni kweli kwamba Sara alikuwa mzee sana, hangeweza kupata mtoto,
She could not conceive. But God allowed Sarah to become that old
lakini Mungu alimruhusu Sara awe huo mzee
so that he may glorify himself through the life of Sarah.
ili aweze kujipatia utukufu kupitia kwa maisha ya Sara.
Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know where or what you've been passing through.
Sijui nini ambacho umeweza kuwa ukipitia.
I don't know what report you have.
Sijui ni taarifa gani ambayo unayo,
And you have stood with that report.
na umesimama na hiyo ripoti
And you have believed that report.
na umeamini kwa hiyo taarifa.
Bwana asifiwe.
Amen.
I told my accused brother,
Unaweza kumwambia yule ambaye tulikuwa tumeshtakiwa naye,
it is either you believe in me
ni aidha uweze kuniamini mimi
or you believe the report that we have been told
ama uamini taarifa ambayo tumeweza kuambiwa na watafiti ambao walikuwa wakitafanya utafiti
by the investigating officer that this case is very bad
ya kwamba hii kesi ni mbaya sana na inaenda kukuua,
and it's going to kill you. Si inaweza, it is going to kill you.
na inaenda kukuua.
Bwana asifiwe.
Amen.
So I told him, it is either you believe the report I'm giving you,
Kwa hiyo nikamwambia kwamba huenda aidha uweze kuamini ripoti ambayo naweza kukuambia
or you believe the report they are telling you.
ama uamini taarifa ambao wao wanakuambia.
Bwana asifiwe.
Amen.
The Israelites here, they were very terrified.
Wana Israeli waliweza kuwa watu ambao wameweza kushtuliwa sana,
Why? Because they looked at the Egyptians
kwa sababu waliweza kuangalia jeshi ya Farao
and they believed they are going to perish.
na wakaamini wataweza kuangamia,
They believed that their end has come.
wakaamini kwamba mwisho wao umefika.
Bwana asifiwe.
Amen.
But Moses had an answer.
Lakini Musa alikuwa na jawabu.
Hallelujah.
Amen.
Moses had an answer.
Musa alikuwa na jawabu.
And the answer had come from God
Jibu lilikuwa limetoka kwa Mungu ya kwamba nataka kupata utukufu kupitia kwa hawa watu.
that I want to gain glory with these people. I wish whether these people would have known the report that God has given Musa or Moses.
Natamani hawa watu wangejua ile taarifa Mungu alikuwa amempa Musa.
If they had that report and they believed in that report, they would have been very happy,
Kama wangekuwa na hiyo taarifa na waamini kwa hiyo taarifa, wangeweza kuwa watu ambao wamefurahi sana, ambao wameweza kuwa watu ambao wametulia, na watu ambao wana ujasiri
relaxed, and with the confidence, knowing that it is God's will
ya kwamba ni mapenzi ya Mungu wao kuwa mahali walipokuwa, kwa sababu Mungu alikuwa na sababu.
for them to be where they were, because God had a reason. God had a purpose.
Mungu alikuwa na sababu.
There is something that God wanted to do with the Israelites, with the Pharaohs.
Kuna kitu Mungu alipenda kufanya na jeshi ya Farao.
Bwana asifiwe.
Amen.
So it is very crucial
Kwa hivyo ni jambo ambalo lina umuhimu sana.
when you are choosing
Ya unapochagua
on what report to believe in.
kwa taarifa gani utaweza kuamini.
So I had a very hard time to controlling my accused brother,
Niweza kuwa na wakati mgumu wa kuweza kumshawishi yule ambaye tumeweza shikwa na yeye,
because sometimes he would believe in the report I was telling him.
kwa sababu wakati mwingine angeamini kupitia kwa ripoti yangu na wakati mwingine hangeamini.
At the time he will not believe in it. So more often he was sick,
Kwa hivyo mara nyingi alikuwa mgonjwa.
depressed,
Alikuwa mtu ambaye ana msongo wa mawazo, ambaye alikuwa hana ile nguvu,
beaten down, and he will speak very hard things in life.
na angezungumza maneno mazito mno,
And he will tell me, you know, you have a wife,
na aseme ya kwamba unajua kwamba una mke,
I'm very young.
mke ambaye ni mchanga.
Himself, he was telling me, I'm very young.
Yeye mwenyewe alikuwa ananiambia kwamba yeye ni mchanga sana, mke wangu ni mchanga sana.
My wife is very young. Chances of me finding her,
Chanzo cha mimi kumpata
they are very minimal.
ziko chini sana.
But I told him, you know what, my brother?
Lakini nikamwambia, wajua nini ndugu yangu,
When God allowed this thing to happen to us,
Mungu alipoamini mambo kutendeka kwetu, alikuwa anajibu.
he had an answer. He knew your wife is young.
Alikuwa anajua mke wako ni mchanga, alikuwa anajua kwamba pia ni mchanga.
He also knew you are young. Bwana asifiwe.
Amen.
In order, he knew I'm old.
Alikuwa anajua kwamba mimi ni mzee na mke wangu ni mzee.
And my wife is old. If she is old, I know that she is not old.
Huenda kama ni mzee ama si mzee,
Yeye anajijua mwenyewe.
anajijua mwenyewe.
So I told her, the reason why God connected you with me
Kwa hivyo nikamwambia kwa sababu ambayo Mungu aliweza kuunganisha mimi na wewe
is that I may encourage you
ni kuenda nikaweze kukushawishi ukachague kuamini
to choose to believe in the report that God gave me.
kwa ripoti ambayo Mungu aliweza kunipa.
Bwana asifiwe.
Amen.
And what is the report that God gave me?
Na taarifa ambayo Mungu alinipa ni gani?
Bwana asifiwe.
Amen.
I was caught on 6th.
Niliweza kushikwa tarehe 6
That was in July.
mwezi wa 7,
It's not, sorry, not July, June.
mwezi wa 6,
That was on a Saturday.
na ilikuwa ni siku ya Jumamosi.
It was a 9th Saturday.
Ilikuwa ni Jumamosi tarehe 9.
And I was sentenced
Na niliweza kuhukumiwa.
on June.
Nikaweza kuhukumiwa mwezi wa 6
It was on 10th.
tarehe 10.
And on the 11th day, I was taken to Kamiti.
Na tarehe ya 11, siku ya 11 nikapelekwa Kamiti.
Bwana asifiwe.
Amen.
I don't think whether you see something there.
Sijui ni kama kwamba unaona kitu mahali pale.
I was caught on June
Nilishikwa mwezi wa 6
9th.
tarehe 9.
I was sentenced, and that is after maybe 8 years.
Nikahukumiwa.
Is it 8 years?
Na hiyo ni kitu baada ya miaka kama 8.
I was again sentenced.
Nikahukumiwa tena
It was June
mwezi wa 6 tarehe 10.
10th. And on 11th day,
Na katika siku ya 11 nikapelekwa kule Kamiti.
I was taken to Kamiti. So while in Kamiti,
Kwa hivyo nilipokuwa pale Kamiti nikajiuliza
I asked myself, what a coincidence.
ni mambo gani ambayo yanatukia kwa usawa haya?
What a coincidence.
Kwa nini mambo yakatukia hivi?
On June,
Ya kwamba si mwezi wa 6
I was caught.
nikashikwa.
And they told me that your report is robbery with violence stroke 2.
Na wakaniambia kwamba wizi, huyo ripoti yangu ni mwizi wa kimabavu stroke 2,
You are going to be hanged.
unaenda kuwekwa,
You are going to be hanged.
unaenda kunyongwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
You know, we went to prison when things have changed.
Tulienda katika gereza wakati mambo yamebadilika.
I found people there who told me what exactly what used to happen
Nilipata watu pale wakaniambia mambo yalikuwa yakitendeka wakati walikuwa wananyonga watu.
when they used to hang people. And so they were telling us, you people, you've come when things have changed.
Na wakatuambia kwamba nyinyi mmekuja wakati mambo yamebadilika.
You found we have blankets, mattresses, there are even TVs.
Mmepata kwamba tuna blanketi, tuna mattress na pia kuna televisheni.
When we came here, there's a gentleman who went there around 1989.
Kuna mzee ambaye aliingia pale miaka ya 186.
He went there as a young boy.
Alienda pale akiwa kijana mdogo.
He's still there.
Ako pale bado.
He has not been given years. Hajapewa miaka.
Hajapewa miaka.
And he has hope that he's going to come out one of these.
Na ana imani ya kwamba siku moja ataweza kuachiliwa.
So he was telling us, you people, you come, things have changed.
Kwa hivyo alituambia nyinyi watu mmeja wakati mambo yamebadilika.
At our time, people could be hung. Literally, we see people being hung.
Wakati wetu tuliweza kushuhudia watu wakinyongwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
So, while I was in the police station before I was taken to Kamiti,
Kwa hivyo nilikuwa pale kituoni kabla sijapelekwa Kamiti.
I was talking of the coincidence with the time, with the dates and the dates and the month.
Nilikuwa nazungumzia kuhusu kuiana kwa siku na miezi.
There is something that I asked God, and I asked God, do you know I'm a driver?
Kuna kitu moja nilimuuliza Mungu na nikamuuliza, unajua kwamba mimi ni dereva,
If I was caught with a case of traffic offense,
ningepatikana na sheria ya kule ambayo inafanywa na madereva, ni kitu ambacho kinaeleweka.
it is reasonable. That one we can discuss.
Hiyo tunaweza tukazungumzia.
Maybe I would have believed that report.
Mimi kwenda ningeamini ile taarifa.
Bwana asifiwe.
Amen.
But now this one is called robbery with violence.
Lakini hii inaitwa wizi wa kimabavu.
Stroke 2.
Stroke 2.
I don't understand.
Sielewi.
Bwana asifiwe.
Amen.
So there is a scripture I want us to read
Kwa hivyo nina neno ambalo ningependa tusome,
that God later on came to reveal to me
ya kwamba Mungu baadaye alikuja kunifunulia ya kwamba alihusishwa.
that he was involved. Bwana asifiwe.
Amen.
That is First Peter.
Kitabu cha Petro wa kwanza
First Peter chapter 4. As our brother open up, I will read for you. First Peter chapter 4 and verse 19. And the Bible says, so then, those who suffer according to God's will should commit themselves to their faithful Creator and continue to do good.
inasema kwamba kitabu ni cha Petro wa kwanza mstari wa 4:19 inasema, kwa hiyo wale wanaoteswa kulingana na mapenzi ya Mungu wajikabidhi kwa muumba wao aliye mwaminifu, huku wakizidi kutenda mema.
Hallelujah.
Amen.
When I read this scripture,
Niliposoma hili neno,
with what God told me in prison, I remember I told you I asked God a question.
kumbuka niliwahi kuambia kwamba niliweza kuuliza Mungu swali.
This is what God told me while I was in the police station, not prison but police station.
Hiyo ndio kitu ambacho Mungu, neno ambalo Mungu aliniambia nilipokuwa pale kituoni.
I'm saying what God told me when I was in police station.
Nasema kile ambacho Mungu aliniambia nilipokuwa kituoni,
God told me this.
Mungu aliniambia hivi:
It is me who have allowed this thing to happen to you
ni mimi nimeruhusu haya mambo yatendeke kwako
with a reason.
kwa sababu.
Bwana asifiwe.
Amen.
And I want to gain glory
Na nataka kupata utukufu
with what you are going to go through.
na kwa katika mambo yale ambayo mtaweza kuyapitia.
Bwana asifiwe.
Amen.
And don't deny me that opportunity.
Na usininyime hiyo nafasi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Those are exactly words that I had in my heart.
Hayo ni maneno ambayo niliweza kuyasikia katika moyo wangu,
That it is me, Lord, that has allowed this thing to happen to you.
ya kwamba ni mimi Mungu nimekubali haya mambo yakaweze kutokea,
And don't deny me this opportunity
na usininyime hii nafasi
as I want to glorify myself with this situation.
ninapotaka kupata utukufu kwa hili jambo.
Bwana asifiwe.
Amen.
And that's when I read Exodus, no, not Exodus, yeah, Exodus, the book that we read earlier, Exodus 14:1.
Na ndipo ndio nikaweza kusoma kitabu tulikosoma Mwanzo,
When God communicated with Moses,
ya kwamba Mungu alipozungumza na Musa ya kwamba hiki ndicho nataka kufanya,
that this is what I want to do. This is what I want the Egyptian to think.
hiki ndicho nataka watu wale wana wa Egypto wakaweze kuamini.
Bwana asifiwe.
Amen.
That you people, you have no way to run to.
Ya kwamba nyinyi watu hamna mahali pa kukimbilia,
And I will capture you
ya kwamba nitaweza kuwashika
and do with you what I want. That is now Pharaoh thinking.
na niweze kufanya jinsi ninavyo nataka kufanya nanyi. Hao walikuwa ni mawazo ya Farao.
Bwana asifiwe.
Amen.
But God had a different report.
Lakini Mungu alikuwa na taarifa tofauti.
The report of God was, I want to gain glory with you.
Taarifa ya Mungu ilikuwa, nataka kupata utukufu kupitia ninyi.
Bwana asifiwe.
Amen.
And the report of God to us was,
Na ripoti ya Mungu kwetu ilikuwa,
I want to glorify myself with this situation you are in.
nataka nikaweze kupata utukufu kwa hili jambo ambalo mko ndani yake.
So I told my brother, you know what?
Nikamwambia ndugu yangu, wajua,
Get courage.
pata nguvu, shawishika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because God has spoken to me.
Kwa sababu Mungu ameweza kunizungumzia na ameniambia ni yeye ambaye ameruhusu mambo yatendeke.
And he has told me, it is him who have allowed this thing to happen. Bwana asifiwe.
Amen.
And he want to gain glory with this situation.
Na nataka kupata utukufu kwa hili jambo.
I don't know how,
Sijui kwa njia gani,
but that is what he has told me.
lakini hicho ndicho alichoniambia.
And we are not going to deny God this opportunity.
Na hatuendi kumunyima hiyo nafasi.
I thought we were in the same footing.
Nilidhani ya kwamba tuko katika mawazo sawa.
I thought we have an agreement.
Nilidhani ya kwamba tuko katika makubaliano.
But later on, by his actions,
Lakini baadaye kupitia kwa matendo yake
I came to understand we were two people with the two reports.
nikajua kwamba tuko watu wawili ambao wana taarifa mbili.
Bwana asifiwe.
Amen.
He chose to believe another report,
Alichagua kuamini ripoti nyingine
and I chose to believe with the report of God.
na mimi nikaamua kuamini taarifa ya Mungu.
So my testimony in prison, Kamiti prison, was this.
Kwa hivyo taarifa ya ama ushuhuda wangu kutoka kule Kamiti Prison ni hii.
When I was told to testify,
Nilipoambiwa niweze kushuhudia,
I would tell people,
nitaambia watu
I thank God that I'm in Kamiti prison.
nitashukuru kwa sababu niko Kamiti.
I thank God that I'm in Kamiti prison.
Nashukuru kwa sababu niko Kamiti Prison.
I'm happy I'm in Kamiti prison.
Nafurahi kwa sababu niko Kamiti.
And people will wonder,
Na watu wangeshindwa, huyu mtu ako na shida gani?
what's wrong with this mzee? How can you be happy being in Kamiti prison?
Unaweza kuwa na furaha gani kwa kuwa upande wa Kamiti?
And I will tell them I'm happy to be in Kamiti prison.
Na nikwambia kwamba ninafurahia kuwa Kamiti kwa sababu najua kwa nini niko mahali hapa.
Why? Why? Because I know why I'm here. Hallelujah.
Amen.
The God revealed to me why I am in Kamiti.
Mungu aliweza kunifunulia kwa nini nilikuwa pale Kamiti.
My reason for to be in Kamiti
Sababu yangu ya mimi kuwa pale Kamiti ni kwamba Mungu akaweze kupata utukufu na maisha yangu.
was that God may gain glory with my life. Hallelujah.
Amen.
And I thank God.
Na nashukuru Mungu.
I said, God, I thank you.
Naambia Mungu ya kwamba nakushukuru.
There were so many matatus on road the day we were caught.
Kuna gari nyingi siku ambayo tuliweza kushikwa barabarani.
There were so many matatus on the road the day we were caught.
Kulikuwa na gari nyingi za kubeba abiria barabarani siku tulioshikwa.
With the evil people more than us.
Kwa watu ambao zilikuwa na watu waovu kutuliko sisi.
Bwana asifiwe.
Amen.
But God allowed those people to point our vehicle.
Lakini Mungu akaruhusu hao watu waweze kuelekeza gari letu.
And they said, these two gentlemen,
Na akasema kwamba hao watu wawili ni watu ambao ni watenda dhambi ama ni waovu.
they are criminals. In fact, I think according to the devil's plan,
Kupitia kwa mipango ya shetani,
according to the devil's plan,
kulingana na mipango ya shetani,
the devil wanted us dead.
shetani alitaka sisi tufe.
Why do I say that?
Kwa nini nasema hivyo?
Because the policeman shot 3 times in the air.
Kwa sababu polisi tatu angani.
If the police chose to shoot me,
Polisi wangeweza kuchagua kuweza kunifyatulia mimi risasi.
and they put a gun on my chest,
Naweze kuweka bunduki kwenye kifua changu.
see, people would have believed this mzee is a gangster.
Watu wangeweza kuamini ya kwamba na sasa amefariki.
Now I'm dead. Would I have been able to convince people that I'm innocent?
Singeweza kuweza kushawishi watu kuambia kwamba mimi sina kosa.
But I thank God that police never shot me,
Lakini nashukuru Mungu ya kwamba polisi hawakunifyatulia risasi, lakini walifyatua angani.
but he shot in the air. But that was to show me how serious the matter was.
Lakini ilikunionyesha kwamba ile kesi ilikuwa ni jambo zito sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
To show me how serious it was, a matter of life and death.
Kuonyesha ni jambo ambalo lilikuwa linahusu kufa na uhai.
But I thank God.
Lakini nashukuru Mungu.
The report that I chose to believe
Taarifa niliyochagua kuamini
is that God wants to glorify himself with my life.
ni kwamba Mungu anataka kupata utukufu kupitia kwetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
I have this to say to you, my brothers and my sisters.
Nina hili la kusema kwenyu ndugu na dada zangu.
Many a times God chooses to glorify himself with your life.
Wakati mwingi Mungu anachagua kujipatia utukufu kwa maisha yako,
And you find yourself in an uncomfortable place.
na unajipata mahali ambapo hauko sawa.
You find yourself in a position that you are oppressed, or you are not in a good place.
Unajipata huko mahali ambapo sio pazuri, mahali ambapo umefinywa.
Bwana asifiwe.
Amen.
And you fail to see the will of God.
Na unakosa kuona mapenzi ya Mungu.
You fail to see the plan of God.
Unakosa kuona mipango ya Mungu.
You fail to ask God a question.
Unakosa kumuuliza Mungu swali.
So many a times what we do,
Kwa hivyo wakati mwingi yale tunafanya, tunaomba, tunafunga, tunaweka,
we pray, we fast, we cast, we ask even for prayers to be prayed for us,
tunaomba tukaweze kuombewa maombi
so that this thing may go away.
ya kwamba hili jambo likaweze kuondoka.
Bwana asifiwe.
Amen.
But if we knew the plan of God,
Lakini tungelijua mipango ya Mungu, tungelijua mipango ya Mungu, tungetulia na tumwamini Mungu.
if we knew the intention of God, we would relax and trust in God. Bwana asifiwe.
Amen.
Many of the sicknesses that find people,
Magonjwa mengi ambayo yanapata watu
it is because they have chosen to believe a different report.
ni kwa sababu wameamini kuamini taarifa nyingine.
But they have not chosen to believe the report of God.
Hawajachagua kuamini ripoti ya Mungu.
The Israelites were very troubled.
Wana wa Israeli walikuwa watu ambao walikuwa na wasiwasi.
They asked Moses,
Wakamuuliza Musa,
why are you These people to find us here?
Kwa nini unaruhusu hao watu wakatupata hapa?
It is you who took us from Egypt.
Ni wewe uliweza kututoa Misri, umetuleta hapa.
You have brought us here. This is the Red Sea.
Huu ni mto, tunaenda kuangamia.
We are going to perish. Bwana asifiwe.
Amen.
But Moses chose to believe the report of God.
Lakini Musa akachagua kuamini ripoti ya Mungu.
They are not going to perish there.
Hatuendi kuangamia hapa.
They were not going to perish there.
Hawangeweza kuangamia pale, kwamba Mungu angepata utukufu.
But God is going to gain glory. So in my heart, I was very confident.
Kwa hivyo katika mawazo yangu nilikuwa na ujasiri sana.
Though I could not see the future,
Hata kama singeweza kuona mambo yajayo, nilijua kwamba Mungu si mwanadamu na Mungu hawezi kudanganya.
but I knew God is not a man. And God cannot lie. One day,
Siku moja
I'll get my justice.
nitapata haki yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
As you can see me.
Sasa si mnaniona?
Hallelujah.
Amen.
What if I chose to believe the other report?
Na kama ningeamini ile taarifa nyingine,
My friend, you could be having a different story.
ndugu yangu, huenda ungekuwa na kisa tofauti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because in Kamiti I've seen, I've heard many things.
Kwa sababu Kamiti nimeona, nimesikia mambo mengi.
You know, some things I have no way to communicate.
Ndio wakati mwingine hauna njia ya kuzungumza.
Some things I have no way to communicate.
Mambo mengine sina njia ya kuyazungumza.
But I chose to believe in the report of God.
Lakini nimechagua kuamini kwa taarifa ya Mungu.
I would imagine, how could Sarah, with the age she was,
Ningetafakari Sara na miaka aliyokuwa nayo.
how was she breastfeeding?
Alikuwa ananyonyesha kwa njia gani?
Breastfeeding. How was she breastfeeding?
Alinyonyesha kwa njia gani?
She was too, we know when you are old what happened
Unajua ukiwa mzee mambo ambayo yanatukia kwa muonekano.
physically. But now she has a baby.
Lakini alikuwa na mtoto.
Because with God, all things are possible.
Kwa sababu kwa Mungu mambo yote yanawezekana.
So I don't know what report you have chosen to believe in.
Kwa hivyo sijui taarifa gani umechagua kuamini, lakini nakuomba
But I will urge you, let us believe in God.
tuamini kwa Mungu.
Let's give God the opportunity to glorify himself in our life.
Tupatie Mungu nafasi ajipatie utukufu kwa maisha yetu.
It may be hard, may be painful,
Inaweza kuwa ngumu, inaweza kuwa chungu,
but the end result,
lakini matukio ya mwisho Mungu atapata utukufu.
God will gain glory. My brother, what I'm seeing with my eyes,
Ndugu yangu, kile ambacho nimeona kwa macho yangu,
what I'm hearing with my ears,
kile nimesikia kwa masikio yangu,
not past, present, what I'm seeing with my eyes
kile ambacho naona kwa macho yangu
and hearing with my ears,
na kile nasikia kwa masikio yangu,
I'm just saying, God, let glory return to you.
nasema, naambia Mungu, acha utukufu wote ukurudie.
Before I was caught,
Kabla sijashikwa,
Mutia can confess this.
Pastor Mutia anaweza kushuhudia hili.
I was carrying some children from another school from there.
Nilikuwa nabeba na wanafunzi wengine kutoka shule nyingine pale.
And there are some things that were disturbing my body.
Na kuna mambo yalikuwa yanasumbua mwili wangu.
I was to park the vehicle here,
Nilikuwa naegemeza gari langu hapa, naja hapa,
come here, tell God, my body is not okay.
naambia Mungu ya kwamba mwili wangu hauko sawa.
There are some sicknesses that are hiding in my body.
Kuna magonjwa ambayo yamejificha kwa mwili wangu.
So I was praying.
Kwa hivyo nilikuwa nikiomba,
I was believing God for healing.
nilikuwa naamini Mungu kwa uponyaji.
And I said, Brother Waithaka,
Na nikasema ndugu yangu Waithaka, chukua hatua.
take some action. I went to hospital.
Nikaenda hospitalini,
I was told I need some CT scan
nikaambiwa kwamba nahitaji kufanyiwa CT scan,
so that they may see what is not okay.
akaweza kuona ni kipi ambacho hakiko sawa.
So when I was planning on how to get the city, to get the scan,
Nilipokuwa nikiwaza jinsi nitaweza kupata ile scan,
that's when I was caught.
hapo ndipo mahali nilishikwa.
I was taken to industrial area.
Nikapelekwa pale industry area.
There's no way I could continue with the medication.
Hakuna jinsi ningeweza kuendelea na matibabu.
And my friend, industrial area is worse than Kamiti
Na nikwambia ndugu yangu kwamba industry area ni kubaya sana kuliko Kamiti,
because there are so many people there.
kwa sababu kuna watu wengi sana.
So I was forced to stop with the medication.
Nililazimika kuacha matibabu,
And I returned again to praying by faith.
nikarejelea kuomba kwa imani.
So on June 2nd
Kwa hivyo tarehe 2 mwezi wa 6
this year,
mwaka huu, kaambia Mungu,
I told God, I was caught when I had some sicknesses in my body.
nilishikwa nikiwa na ugonjwa katika mwili wangu,
And while I was in Kamiti,
na nilipokuwa pale Kamiti
I believed you are able to heal me.
niliamini ya kwamba utaniponya.
I have chosen to believe in your report
Nimechagua kuamini kwa taarifa yako ya kwamba niko hapa kwa mapenzi yako.
that I'm here because of your will. And this is what I'm telling you, God.
Na hiki ndicho nikamwambia Mungu,
Or this is what I'm praying.
na hiki ndicho nilikuwa nikiomba,
That as I leave Kamiti,
ya kwamba ninapotoka Kamiti,
because I know my season is over.
kwa sababu najua ya kwamba kipindi changu kimeisha.
We are in the sixth month,
Tulikuwa mwezi wa 6
and I was caught in the sixth month, sentenced on the sixth month.
na nilishikwa mwezi wa 6, nikahukumiwa mwezi wa 6,
I'm going to get judgment on the sixth month.
naenda kupata haki kwa mwezi wa 6.
I told God I'm going home because this is my month.
Nikamwambia Mungu naenda nyumbani kwa sababu huu ni mwezi wangu.
I have understood that God, in the sixth month, there is something you are talking to me.
Nimeelewa katika mwezi wa 6 kuna kitu unazungumza nami.
So this sixth month, I'm going home.
Kwa hivyo huu mwezi wa 6 naenda nyumbani.
So on second, the judge told us,
Kwa hivyo tarehe 2 hakimu akatuambia,
I would have given you your judgment today.
ningewapa hukumu yenu leo,
But because there is a clause, I'm trying to get some clarification.
lakini kuna mambo ambayo ningeweza kupata nikafanya uchunguzi.
I'm going to postpone it to next month,
Naenda kuhairisha kwa mwezi ujao,
the sixth day.
siku ya 6.
I asked myself,
Nikajiuliza
next month is July,
na kwamba mwezi ujao utakuwa mwezi wa 7.
seventh month.
Mwezi wa 7.
But we had agreed with God.
Lakini tulikuwa tumekubaliana na Mungu, mwezi wangu ni mwezi wa 6.
My month is June. Why is this judge taking me to next month?
Kwa nini hakimu anipeleke mwezi ujao?
But the Spirit told me, he has said the sixth day.
Lakini Roho akaniambia, amesema siku ya 6.
Bwana asifiwe.
Amen.
I said, okay, but according to me, God,
Akasema ni sawa, lakini kulingana na mimi
this is my month.
huu ni mwezi wangu,
And me, this is what I'm going to believe.
na hiki ndicho naenda kuamini.
Though he has said next month,
Hata kama amesema mwezi ujao,
sixth day,
siku ya 6, mimi ninaamini, mimi nimeachiliwa.
me, I believe. Me, I'm released. Though I'm in Kamiti, but I believe I'm released.
Hata kama niko Kamiti, ninaamini nimeachiliwa, nimeachiliwa, niko huru.
I'm a free man. Bwana asifiwe.
Amen.
Because the clause he was referring to,
Kwa sababu kile kitu ambacho alikuwa akisema,
that clause could not put someone in prison.
hiyo ni kitu ambacho angeweza kuweka mtu gerezani,
Because that law
kwa sababu hiyo sheria
was declared null and void.
inaweza kuonyeshana kwamba haiko tena, sio sawa, haina nguvu,
Haina nguvu ya kumfunga mtu. Why? Because that clause
kwa sababu hiyo sheria
could not differentiate
haingetofautisha
robbery with violence,
wizi wa kimabavu
with murder inside,
ikiwa na mauaji ndani yake,
with grievous harm inside,
ikiwa na mambo ya kujeruhi ndani yake,
or robbery with violence with threatening words.
ama wizi wa kimabavu, ama ikiwa na maneno ya kutisha.
So that clause could not differentiate exactly where your offense is.
Hiyo ingeeleza kwa kabisa kwa wazi makosa yalikuwa wapi.
So someone in the committee told me,
Kwa hivyo mtu mmoja Kamiti akaniambia,
this clause that has put you in prison,
hii kitu ambacho kimekuwa hapa gerezani
it was thrown away.
iliweza kutupiliwa mbali.
So if you don't know, you are going to remain in prison.
Kwa hivyo kama haujui, utaendelea kukaa hapa gerezani.
But now since you know, we are going to appeal and put this clause
Lakini sasa kwa sababu umejua, tunaenda kutuma appeal. Tunaenda kupata rufaa na tuongelee kuhusu hili
that you are not supposed to be in Kamiti, because this clause cannot put someone in prison.
ya kwamba hatufai kuwa Kamiti kwa sababu haliwezi kukuweka gerezani.
So since I don't know the laws of Kenya, how they say,
Kwa hivyo sikuwa najua sheria za Kenya zinavyosema.
I said, okay, write for me that.
Nikasema ni sawa, niandikie vivyo hivyo.
He wrote for us.
Kaniandikia, nikatuma kwa lawyer wetu,
I sent it to our lawyer. So the lawyer looked at it
naye akaweza kuiangalia
and Took it to the High Court.
Na akaweza kuipeleka katika mahakama kuu.
So this is the clause that the judge was telling me.
Kwa hivyo hii ni kitu ambacho hakimu alikuwa ananiambia
I would have given your judgment today, that was on 6th, on the 2nd.
ya kwamba ningependa hukumu yako tarehe 2 mwezi wa 6.
But because of this clause, I want to be sure.
Lakini kwa sababu ya hili nataka kuwa na uhakika.
I want to investigate.
Nataka kufanya utafiti.
I want to look at it.
Nataka kuiangalia.
And I asked myself, I asked my brother, kwani how long does the judge need to check on this clause?
Na nikajiuliza. Nikauliza ndugu yangu. Nikamuuliza, kwani hakimu anachukua wakati gani kuangalia hii kitu?
3 days, 1 week is enough.
Wiki moja ama siku 3 ni sawa.
Why take a month?
Kwa nini ichukue mwezi mmoja?
But I said, I've chosen to believe on a different report.
Lakini nikasema nimechagua kuamini kwa ripoti tofauti.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
I've chosen to believe on the report of God.
Nimechagua kuamini taarifa ya Mungu.
That I'm here for the glory of God.
Ya kwamba niko hapa kwa utukufu wa Mungu.
And my time here in the Kamiti is over.
Na wakati wangu hapa Kamiti umeisha.
So I told my brother, get courage.
Kwa hivyo nikamwambia ndugu yangu, kwa hivyo pata nguvu.
Though the judge never said that he has released us,
Hata kama hakimu hajasema kwamba ameweza kutuachilia, lakini kile nimechagua kuamini, mimi ni mtu niko huru.
but what I've chosen to believe, I'm a free man. Bwana asifiwe.
Amen.
It was hard, but that was my testimony.
Ilikuwa ngumu, lakini huu ni ushuhuda wangu.
I told people the judge may have his reasons.
Nikamwambia watu hakimu anaweza kuwa na sababu zake,
He may say what he wants to say,
anaweza sema yale anataka kusema,
but I've chosen to believe on the report of God.
lakini nimechagua kuamini taarifa ya Mungu ya kwamba siku zangu zimeisha
That my days are over. I need to return back to the normal life.
na nataka kurudia maisha yangu ya kawaida.
So what happened on the sixth day?
Kwa hivyo kilichotendeka tarehe 6, siku ya 6 mwezi wa 7,
So when we were waiting for this day,
tulikuwa tukingojea hii siku.
my testimony to the brothers there
Ushuhuda wangu kwa huo ndugu ilikuwa
is that, man, me, I'm supposed to be home.
ya kwamba mimi nafaa kuwa nyumbani,
But I thank God he has given me this grace period to say goodbye.
lakini nashukuru kwa sababu ameweza kunipatia hii nafasi nikaweze kuwaaga,
And they were telling me so many things.
na akaniambia mambo mengi.
Bwana asifiwe. They were telling me so many things.
Walikuwa wakiniambia mambo mengi.
So when we were waiting for the sixth day,
Kwa hivyo tulikuwa tukingojea siku ya 6.
before the sixth day,
Kabla ya siku ya 6,
the second day,
siku ya pili,
hallelujah, we were told, you know what, guys?
Amen.
tukaambiwa, mwajua nini?
You are needed in court.
Mnahitajika kotini.
I said, this is not the sixth day.
Nikasema hii si siku ya 6.
They told me you are needed in court.
Akaniambia kwamba unahitajika kotini.
So we went.
Kwa hivyo tukaenda.
And in Kamiti, we have like 10 laptops where we go to listen to what the judge is saying.
Na Kamiti kuna kama tarakilishi 10 ya kusikiza jinsi ambavyo hukumu anasema.
And every laptop has there are people who are there. People from Kajiado, they have their laptop. People from Kiambu, laptop. People from Ukambani, Machakos, they have their laptop.
Na kila watu kutoka katika sehemu tofauti tofauti walikuwa na tarakilishi yao.
So I asked them, where are people from Embakasi, Makadara, where are they supposed to listen to or to listen in?
Kauliza watu ambao wanasikia kutoka kule upande wa Makadara watasikiza wapi?
And I was told, you wait here.
Wakaniambia subiri hapa.
So judges were giving dates and judgments.
Kwa hivyo hakimu alikuwa anapeana tarehe na hukumu.
When it came to our time,
Ilipofika wakati wetu,
the power went off.
stima zikapotea.
And we were told, you know what?
Tukaambiwa, mwajua
Now the court cannot continue
kwamba koti haliwezi kuendelea kwa sababu hakuna umeme.
because there is no electricity. So I think you people, you have to go back to your rooms.
Na kwa hivyo mtaweza kurejea katika nyumba zenu.
But I told my brother, you know what?
Lakini nikamwambia ndugu yangu, wajua kwamba
There is nothing that can hinder God's will.
hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuia mapenzi ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
There is nothing that can hinder what God has purposed to do.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuia kitu ambacho Mungu anakusudia kufanya,
Not even electricity.
hata sio stima.
So people were told, go back, go back, go back.
Kwa hivyo watu wakaambiwa rudini, lakini askari akasema,
But the policeman said, you and you and you
nyinyi, wewe na wewe na wewe, salieni,
remain. Your case is different.
Kesi yenu ni tofauti.
And I said, hallelujah.
Na nikasema haleluya.
Today the judge is going to release us.
Kwamba leo hakimu anaenda kutuachilia huru.
Judge refused to release us on June.
Hakimu alikataa kutuachilia mwezi wa 6, lakini leo
But today he has to release us.
lazima atuachilie.
Even if there is no electricity,
Hata kama hakuna umeme, tunaenda nyumbani.
we are going home. So the gentleman was telling us, you know what, you guys,
Kwa hiyo mtu akatuambia, nyinyi watu naona mkienda nyumbani.
I see you going home. I don't know, but I see you going home.
Sijui, lakini naona mkienda nyumbani.
And so many people in prison will come and tell us, you people, you are going home.
Na watu wengi gerezani wangetuambia nyinyi mnaenda nyumbani.
In fact, God spoke to so many people.
Hata watu, Mungu aliweza kuzungumza kwa watu wengi.
So many people came and told us, you people, you are going home.
Watu wengi walikuja kutuambia kwamba nyinyi mnaenda nyumbani.
You are very happy.
Nyinyi mna furaha, mnaenda nyumbani.
You are going home. But I see it in my heart.
Na nikasema kwa moyo wangu,
It all depends with the report that I chose to believe in.
inategemea na taarifa unachagua kuamini.
Bwana asifiwe.
Amen.
I chose to believe in the report of God.
Nilichagua kuamini kwa ripoti ya Mungu.
It was God's will for me to be in a committee.
Ilikuwa mapenzi ya Mungu mimi kuwa Kamiti.
It was God's will for me to pass through that route for His glory.
Ilikuwa mapenzi ya Mungu mimi kupitia hii njia kwa utukufu wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It was God's will
Ilikuwa mapenzi ya Mungu
for my wife to remain alone
kwa mke wangu kubaki peke yake
for that period. 1 year is not an easy.
kwa mwaka mmoja. Mwaka mmoja sio jambo jepesi.
Yeah, it was God's will.
Ilikuwa mapenzi ya Mungu.
Mama, it was not my will.
Haikuwa mapenzi yangu.
It was God's will.
Ilikuwa mapenzi ya Mungu.
But she can attest that God has been faithful.
Lakini pia anaweza kushuhudia ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu.
Hallelujah.
Amen.
She now knows God in a different way.
Anajua Mungu kwa njia tofauti.
You know, some things happen so that we may know that God is able.
Kwa hivyo mambo mengine yanatendeka tukajua Mungu ana uwezo.
So when Sarah was breastfeeding, and people were wondering, at her age, she can breastfeed.
Kwa hivyo Sara alipokuwa akinyonyesha na watu wangewaza kwa miaka yake ananyonyesha,
Where is the milk coming from?
maziwa yanatoka wapi?
You know, some things are very hard to imagine.
Maneno mengine ni magumu kutafakari.
The age of Sarah, na maziwa inatoka.
Miaka yake
How? From where? Bwana asifiwe.
Amen.
But since God was involved,
Lakini kwa sababu Mungu aliweza kuhusishwa,
there is nothing that is not impossible.
hakuna kitu ambacho hakiwezekani.
So I went to the doctor.
Kwa hivyo nikaenda kwa daktari, wakaangalia mwili wangu.
They checked my body. I knew there was a problem somewhere.
Nilikuwa najua kuna shida, tatizo mahali fulani.
So I was kind of hoping to see that problem.
Kwa hivyo nilikuwa na matumaini ya kuweza kujua tatizo langu.
Bwana asifiwe.
Amen.
But the report that I received,
Lakini taarifa niliyopokea, unajua ya kwamba wewe na rafiki yako
they told me, you know what? You and your friend, you are okay.
mko sawa.
Your bodies are okay.
Na kama mambo yenu yako sawa.
In fact, we are wondering, what food were you eating?
Walikuwa wakiwaza chakula kipi mlikuwa mkila?
Kwani you are eating meat?
Kwani mlikuwa mkila nyama?
Because your body is well balanced.
Kwa sababu miili yenu iko sawa.
Hallelujah.
Amen.
I see it in the report.
Nikasema kwamba hiyo taarifa ni taarifa tulichagua kuamini.
It is the report that we chose to believe in. Bwana asifiwe.
Amen.
What report are you believing in today?
Taarifa gani ambayo unaamini leo?
Bwana asifiwe.
Amen.
Are you believing what you are seeing with your naked eyes?
Ni kitu ambacho unaamini ambacho unaona kwa macho yako?
Are you believing in what you are hearing people say to you?
Unaamini kile watu mnasikia wakisema?
How I wish.
Natamani.
How I wish that you will believe
Natamani ya kwamba mkeze kuamini
with the report of God.
kwa taarifa ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
If you believe with the report of God, it doesn't matter how old you are.
Mkiamini taarifa ya Mungu, haijalishi miaka uko nayo.
It doesn't matter what the report of the doctor have said.
Haijalishi taarifa daktari asema nini.
It is possible.
Inawezekana.
Hallelujah.
Amen.
It is possible. When I was released,
Inawezekana. Nilipoachiliwa kukanyesha.
it rained. I asked God, what is happening?
Nikauliza Mungu, ni nini kinatendeka?
When I was released, I found people with a suit
Nilipoachiliwa nikapata watu na suti wakinisubiri.
waiting for me. I asked God, what is up? What is not happening?
Nikauliza Mungu, ni nini hakitendeki?
When I went outside, I found people waiting for me.
Nilipotoka nje nikapata watu wananisubiri.
It was like a wedding or a church service.
Ilikuwa inakaa ni kama ibada ya maharusi.
I asked God, what is happening?
Nikauliza Mungu, ni nini kinatendeka?
And God told me, you chose to believe in me.
Mungu akaniambia, ulichagua kuniamini mimi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let us raise to our hands, our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Let everyone stand to his feet.
Kila mmoja simama kwa miguu yako.
This is my message to you.
Huu ni ujumbe wangu siku ya leo.
My message to you, my dear people.
Ujumbe wangu ndugu na dada yangu,
Let's choose to believe
tuamini, tuchague kuamini kwa taarifa ya Mungu.
in the report of God. God at times allow us to pass through hard times,
Wakati mwingine Mungu anaruhusu tukapitie katika mambo magumu, katika maamuzi magumu.
hard decisions. Bwana asifiwe.
Amen.
But what do you want?
Lakini ni nini unataka?
Sarah wanted a baby.
Sara alikuwa anataka mtoto
To be exact, a baby boy.
kuwa sawa sawa na alikuwa mtoto wa kiume.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's what she wanted.
Hicho ndicho alikuwa akitaka.
What do you want?
Wewe unataka nini?
What is the report of the doctor saying?
Taarifa ya daktari inasema nini?
Bwana asifiwe. That does not matter.
Amen. Hayo haijalishi.
What matters, what do you want from God?
Hiyo inajalisha ni kwamba ni nini unataka kwa Mungu.
What report are you going to believe in?
Taarifa gani unachagua kuamini?
I want to say, all things are possible with God.
Nataka kusema mambo yote yanawezekana kwa Mungu.
For me to be here,
Mimi kuwa hapa
it is to prove to you
ni ushahidi kwenu ya kwamba inawezekana.
that it is possible. People have gone to Kamiti,
Watu wameenda Kamiti
they never came out.
na hawakuweza kutoka tena.
And if they came out, they came a different people
Na kama walitoka, walikuja watu wakiwa tofauti
because of the situation that they're surrounding.
kwa sababu ya matukio yalikuwa yakiwazunguka.
So I don't know what report you've chosen to believe in.
Kwa hivyo sijui ni taarifa gani umechagua kuamini, lakini nakuomba tumwamini Mungu
But I'll urge you, let trust in God. That God who gave Sarah a baby boy
ya kwamba Mungu ambaye alijibu maombi ya Sara ana uwezo kufanya mambo ya kupita, mambo ambayo ni mengi mengi sana yale ambayo unaweza kuwaza.
is able to do exceedingly, abundantly, more than you can think of. Father, in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, tunakuhimidi, tunakutukuza. Kwa hakika wewe ni mwema na wewe ni Mungu. Ukisema unatenda. Haijalishi watu wamesema nini, haijalishi serikali imesema nini, haijalishi hali na mali zinasema nini. Unasema sisi ni watoto wako, umetununua kwa gharama ya mwanao Yesu Kristo, and you are willing to glorify yourself in our lives. We have needs that is only you who can be able to meet them. We have desires that is only you, God, who can be able to meet at the point of our needs. Baba, kama vile umeniongoza maisha ya Kamiti na ukanilinda na ukanikinga. Umeona watu wakifariki, umeona watu wakigonjeka, umeona watu wakikata tamaa, nimeona watu wakisononeka. But God, you've been a faithful God. Bring my brothers and my sisters before you this morning. My God, I pray that you may meet us at the point of our needs. My God, I pray that you may glorify yourself with your people. Najua tuna mahitaji mengine hayatajiki, hayasemeki, kwa kweli hayawezekani. Tuna ripoti za madaktari, tumeambiwa na watu haiwezekani. Hata nasi tumeangalia na tukaona kwamba haiwezekani. Lakini Mungu, asubuhi ya leo tunakiri ya kwamba tumechagua kuamini habari yako ya kwamba mambo yote inawezekana. Haijalishi masomo yetu, Haijalishi our background, all things are possible. Kuna watu wana ndoto, kuna watu wana maono, kuna watu wana mategemeo, kuna watu wana shauku, wana tamaa ndani ya mioyo zao. Baba, unatujua vyema. How I pray that we will choose to believe in your report, that all things are possible. My God, I was in Kamiti and now I'm a free man. You chose to glorify yourself in my life. I'm grateful, I'm thankful. Nakushukuru kwa sababu ya huyo mama, kwa huyo mzee, kwa huyo kijana, ya kwamba watajitoa, watakuamini, ya kwamba una uwezo wa kujibu hayo maombi, una uwezo wa kutenda hilo jambo ambalo daktari amesema haliwezekani, ambalo ripoti imekuja imesemekana hii haiwezekani. Wakati Yesu ulimpata yule mtu alikuwa amelala hajiwezi, ulimuuliza swali, ungependa kupona? Akatoa sababu. Ripoti ya daktari inasema mimi siwezi kujipeleka kwa kile kitimbwi cha maji, sina uwezo. Lakini Yesu kamuuliza, ungependa kupona? Kwa nini? Because hakuna lisilowezekana kwako. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza. Pokea sifa na utukufu, wewe uishie milele, katika jina la Yesu. Meet with that man. Meet with the need of this young man. Meet them in the need of this mzee. Glorify yourself in their lives.
Oh yes.
Thank you for this ministry.
Yes.
Thank you for the far you have brought this ministry.
Yes, Jesus.
Thank you, God. Thank you, Father. I know we are going far. May we trust in you. May we believe in you, God, because you are faithful, God. Thank you, Jesus. This we pray in the mighty name of Jesus, and we say,
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.